Okay, yeah, Profitable Garden leo tumetembelewa na Mr. Emmanuel. Yeah, Mr. Emmanuel ni mdau wetu, tumekuwa naye kwenye mtandao kwa muda, so leo amefika shambani kwetu. Msikie story yake. Yeah, karibu Mr. Emmanuel.
Nashukuru bwana.
Yeah, so far kutoka wapi sasa?
Mimi natokea Dar es Salaam Mapinga.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, Dar es Salaam Mapinga mpaka Arusha. Nini kimekufuata kimekufanya uje huku?
Yani kwa kweli nimefurahi sana. Kwanza nimefurahi kitu cha kwanza kuweza kuunganishwa na mtaalamu hapa, kwa sababu kuna mambo mengi amekuwa akitufundisha.
Yeah. Yeah.
Sasa yakanihamasisha kwa kweli, lazima nije nimuone ana kwa ana. Kwanza niweze kupata kutoka kwake na nijifunze kutoka kwake.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo kusema kweli nimefika hapa Arusha, lengo hasa maalum kwa watu wengine wanaofikiri ni swala la utani.
Sawa sawa. Yeah.
Hapa bwana, kazi naiona inafanyika. Na kimsingi ninachoelewa ni kwamba ni ndugu yetu amejitolea.
Yeah. Okay.
Amejitolea kwa nafasi yake na kwa elimu yake, amejitolea kuweza kusaidia watu wenye passion ya kulima na wenye passion ya kushikashika uchafu.
Mm. Yeah. Sawa sawa. Ya kulima ya maeneo madogo.
Lakini huyu bwana hapa hakuna uchafu.
Hamna uchafu.
Na kweli zile, nafikiri ulikuwa unasema kuna kiasi gani cha hela ambacho unaweza ukaupata kwa kutumia eneo dogo.
500,000 na kuendelea kila mwezi.
Sasa 500,000 na kuendelea, mimi nimeikuta hapa ni zaidi ya 500,000. Kwa hiyo nachoshukuru kwamba ninajifunza hapa na nawaasa watu tuwe serious, tuwe serious.
Okay, okay. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Hichi kitu ambacho huyu mtu amejitolea, huyu mtaalamu wetu amejitolea, kusema kweli ni jambo ambalo linapaswa kuungwa mkono na yeyote.
Yeah. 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 Sawa sawa.
Na leo hii tunaweza tukatoa umaskini, tukatoa mambo ya kukosa katika familia zetu kwa kupitia jambo dogo kama hili.
Uh-huh. Uh-huh. Yeah, maeneo madogo.
Japo ni dogo, lakini kama mtu unaweza ukaingiza 500,000 katika nyumba yako, nyuma ya nyumba yako, unataka ufanye kitu gani?
Mm. Uh-huh. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nimejifunza hapa, na hata hivyo naendelea kujifunza, na sintotoka hapa mpaka nihakikishe nimejifunza hasa.
Umejifunza haswa.
Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru.
Okay. Yeah, tumefahamiana wapi? Maana hapo ndio watu wanataka
Na sasa cha ajabu usione hivyo nimekuja hapa. Tumefahamiana kwenye mitandao hii, kwenye page hizi hizi za huyu bwana nazo nani.
kijamii. Yeah.
Anajitahidi, anajitolea muda wake, muda wote yeye anakuwepo kwenye mitandao.
Yeah.
Ukiwa na maswali, ukiwa na majibu unayapata kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi na yeye tumefahamiana kwenye mitandao. Sijawahi kukutana naye, na leo ndio mara ya kwanza nimekutana naye.
Ndio mara ya kwanza.
Yeah.
Ya, watu wengi wanasema labda unajua mambo ya mitandao ni mengi.
Na mimi nitaka nihakikishe kama kweli huyu mtu analima. Hapa tuliposimama ni katikati ya mboga zile zile ambazo unazozionaga.
Ya, hili ndio begi ambayo tumekuwa tunalionyesha mara nyingi, ndio hilo.
Hili ndio.
Ya, huko kuna mboga za kutosha. Jamani, ndio hapa hapa. Ya, mimi nimefurahi sana leo kukutana na Mr. Emmanuel. Ya, naamini tutaendelea kupambana, tutaendelea kushirikiana. Tumezungumza mambo mengi mazuri ya kuweza kushare, so tutaendelea kushare kuhakikisha kwamba inawezekana.
Sawa sawa. Yeah.
Kikubwa na washauri nini sasa watu wanaotufuatilia?
Mimi nashauri kitu kimoja.
Yeah.
Kwanza tuwe makini sana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Kila mtu anaweza akasema yeye ni nani na anafanya kitu gani, lakini unapoenda in detail hata kwenda kumfuata, unaenda kukuta huyo mtu hana hata.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hichi kilimo cha kwenye mitandao wakati mwingine ni kizuri, lakini tuwe makini.
Tuwe makini.
Kwa hiyo hapa nawashauri kweli, mimi nimefika hapa.
Yeah.
Huyu bwana hata hakunialika.
Yeah.
Nimempigia tu simu kwamba niko tayari, niko hapa.
Alafu sasa umenipigia asubuhi afya yako.
Nimepigia asubuhi hii, na kweli amenipokea.
Yeah.
Na nitaka nimsurprise, nije nihakikishe kweli kile tunachokiona kwenye mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo nataka niwaase watu kweli, hii platform ya ndugu yetu ni ya ukweli.
Yeah.
Ni ya ukweli.
Sawa sawa.
Na mtu yoyote anitafute mimi nitampa ukweli kabisa kwamba nimefika na nilichokikuta ndicho kile kile tunachokiona kwenye nani.
Tunachokiona kwenye mitandao.
Yeah.
Yeah, so na mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kupata mgeni kutoka wapi?
Nashukuru. Kwa kutoka Dar es Salaam.